وذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumemaliza mashindano haya ambayo yameandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata hii ya Vingunguti. Tumeona vijana walivyopambana, walivyoshindana katika ukisoma na kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumefanya dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi, kwa sababu mwaka huu 2024 tuna chaguzi za serikali za mitaa na mwakani 25 tuna uchaguzi mkuu katika upande wa madiwani, wabunge na rais. Kwa hivyo tumefanya dua maalum kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumbembeleza ili aendelee kushusha amani na utulivu, alete busara na hikma kwa watu wote, ili nchi yetu iendelee kuwa katika hali ya amani, kwa kuzingatia kwamba Qur'ani siku zote inahubiri amani. Nasi tumeamua kulifanya hilo kwa ajili ya kuiombea nchi yetu. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashushe busara na hikma kwa viongozi wetu, waendelee kuyasimamia yapendayo Allah na kuyaridhia kwa ustawi wa nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Abdul Wakati, ni imamu mkuu Masjid Taqwa Ilala Bungoni na mjumbe wa baraza la Masheikh BAKWATA mkoa. Nimekuja kwa kuchelewa katika mashindano haya Qur'ani ya kata Vingunguti, lakini nimemsikia Sheikh wa wilaya Sheikh Adam Mwenyepingu anazungumza ya kuwa mashindano yalikuwa mazuri na vijana wamechuana vizuri, wamepambana. Kwa hiyo tunamwombea Sheikh wa kata Vingunguti, Allah amjaze kila la kheri pamoja na watendaji wenzake katika baraza katika kata ya Vingunguti, na inshallah mwakani wafanye vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Pia tumeliombea dua taifa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake aweze kupokea maombi yetu na nchi yetu iendelee kwa nchi ya kisiwa na amani, na chaguzi zitakazopita zipite kwa usalama na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Hassan, ni shekhe wa kata ya Vingunguti kupitia BAKWATA. Leo inshallah tulikuwa na jambo la mashindano ya Qur'ani ya madrasa zetu zote za kata na dua ya kuiombea nchi yetu amani na viongozi wake. Kama tunavyoelewa kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia tuna uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani mwakani inshallah. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuiombea nchi yetu amani, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi ya kwamba kata zetu, mashekhe wa kata, maimam na maustadhi wanatakiwa waiombee nchi amani. Amani ni neema kubwa sana. Jambo letu hili alhamdulillah limeisha salama leo, lakini jambo endelevu, Mungu akipenda insha Allah tutalifanya tena mwakani inshallah, Mungu akitujalia uhai. Nayo mafanikio ambayo tumeyapata kwenye jambo hili, mwaka jana tulianza na washiriki 250, lakini mwaka huu alhamdulillah mwitiko ni mkubwa sana, tumepata washiriki 400. Na alhamdulillah, pamoja na mafanikio hayo tunazo changamoto ambazo tunakumbana nazo, na changamoto kubwa ni kwamba hatuna mtu wa kutusapoti katika jambo hili. Tunapambana sisi wenyewe kupitia misikiti yetu ya kata na wakarimu mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia. Nichukue fursa hii hasa kuishukuru taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation kwa kutuchangia shilingi 300,000 katika mashindano yetu haya ya kata ya Vingunguti. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma, lakini pia na rais wa Al-Hikma Sheikh Nurdin Sheikh Sharif Abubakar Sharif Abdul Qadir Al-Ahdari ambaye ni shekhe wangu. Wao wametusaidia misahafu kwa ajili ya kuwapa washiriki. Lakini jambo hilo pia limepitia kwa shekhe wetu Shekhe Abdul Wakat ambaye yeye alimuomba Shekhe Nurdin Kishki kwa ajili ya kufanikisha hilo. Kubwa ambalo tunaloomba ni kupata sapoti katika jambo hili. Jambo hili limekuwa gumu kwa sababu ya kukosa support. Kwa hiyo tuwaombe wakarimu wenye kupenda kheri watusaidie katika jambo hili la kheri, kwa sababu maisha haya ni mafupi sana, na kila vile unavyokuwa unatoa Basi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia majambo yako. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru nyote, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki wote waliotusaidia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ahmedi. Nimejisikia vizuri baada ya kushindana kwa leo kushiriki juzuu 3, na nimeshukuru kupata mshindi wa kwanza. فيها